Subira mke wangu, imekuwaje? Mbona umekaa kibarazani hapa alafu unalia? Hebu niambie kuna nini kilichotokea? Niambie tujue, eh? Kuna taarifa ya msiba umepewa?
Fikiri.
Naam.
Ni bora ningekuwa nimepata taarifa ya msiba.
Sasa kuna kitu gani kibaya kilichotokea? Eh? Au pesa nilizokupa upeleke kwa baba zimepotea njiani?
Yaani afadhali tena ningekuwa nimepoteza pesa.
Sasa kuna kitu gani kibaya kilichotokea? Hebu basi sasa niambie, maana umekaa kibarazani hapa unalia. Watu wanapita wanakuona hapa. Niambie kuna nini?
Mpaka sasa naona huu ni mwisho wa ndoa yetu.
Subira. Unasema?
Hata nikikuelewesha utaweza kunielewa. Ninachokuomba, naomba unipe talaka zote tatu niende kwetu.
Ndugu zangu, mke wangu, mwalimu wangu pale, mshenga wangu pale Bwana Abdalla na mkeo Bi Sakina, shemeji pamoja na baba yangu. Awali ya yote ningependa kuwashukuru kwa kuweza kuitika katika kikao hiki. Mimi na mke wangu tuna mgogoro. Yaani ni zaidi ya wiki 3 sasa hatuko sawa. Kinachoniuma zaidi, mke wangu hataki kufunguka. Mke wangu anadai talaka. Tena mbaya zaidi anataka nimpe talaka 3. Lakini hataki kuniambia nini haswa nilichomkosea. Kitu gani kibaya nilichomfanyia kiasi kwamba yeye anataka talaka. Nikimuuliza anasema ameamua tu. Unajua mimi sipendi kumpoteza mke wangu. Nampenda mno. Na yeye mwenyewe anajua hilo kama mimi nampenda. Katika kipindi kifupi tulichoishi cha ndoa yetu, mimi nimefanikiwa sana nikiwa na mke wangu. Wakati natafuta mke, niliwahi kusema sipendi kutafuta mwanamke wa kuishi naye, bali nahitaji nipate mke ambaye sitaweza kuishi bila yeye. Namshukuru Mungu leo nimempata mke wangu. Lakini sasa mke wangu anadai talaka. Nilikuwa ninaomba mniulizie nini haswa nilichomkosea. Mimi sitaki tuachane. Na hata kama itatokea nikamwacha, basi kama nimemkosea, mimi niombe radhi hapa mbele yenu. Lakini kama naweza kujirekebisha, mimi nijirekebishe. Hata kama nitamuacha, nijue kwa nini nampa talaka. Jamani, ndugu zangu, nilikuwa naomba mniulizie mke wangu.
Fikiri. Mimi sijaona sababu ya msingi ya kuita kikao hiki. Alafu Fikiri, usitake kulazimisha ulimi kuota nywele. Kwani wanawake wamekwisha duniani? Kama mwanamke anataka talaka, si umpe?
Baba,
Hapana mzee, unajua kwenye jambo hili tusishadadie sana, kwa sababu wanafikiri kutuita sisi hapa, sisi sote ni watu wake wa karibu. Anahitaji tuone namna gani tunaweza kuinusuru ndoa yake.
Swadakta, nami pia niungane na Sheikh Abdallah. Aliyosema ni sahihi. Fikiri amejipanua sana katika mazungumzo yake, lakini huyu mama bado hajaongea. Sasa naona ni heri tumruhusu huyu mama azungumze, tujue tatizo nini.
Jamani ndugu zangu, Mshenga, mwalimu, mume wangu, kaka, mimi nimefanya maamuzi haya nikiwa na akili timamu, na maamuzi haya nimeamua mimi mwenyewe kudai talaka. Sio kama kuna sababu, hamna sababu yoyote Fikiri aliyowahi kunifanyia mimi.
Mke wangu, sasa si useme eh? Sema, sema mke wangu. Mimi kama kuna jambo lolote nimekukosea mke wangu, naomba unisamehe eh? Naomba radhi mbele ya hadhara hii, unisamehe eh? Inawezekana labda kweli mimi nimekukosea, hata kama huwezi kusema umeshindwa kuniambia mimi, sema hapa, hata kama litaniumiza mimi, sema mke wangu, usione aibu, usione aibu. Hebu waambie, ndio maana tumewaita watu, niambie mke wangu, kwa nini unaficha ficha?
Fikiri, kama ningekuwa kuna kosa umenifanyia, ningelisema. Mimi haya ni maamuzi yangu, mbona hamtaki kukubaliana na maamuzi ambayo nimechukua? Au kuna kosa mtu kudai talaka?
Mimi toka zangu huko nje kusikiza kesi yenu. Nilichojua labda akupi chakula au umemfumania, sawa? Kumbe ugomvi, yani wewe mwenyewe ndio utafuta nani uachike. Umesikia? Inachotakiwa uishi na mume wako. Eh? Kuna wanawake wengi wanatafuta ndoa, hawazipati. Dadangu umepata nafasi, umeolewa. Dadangu kwanza uone jambo la heri hilo. Inatakiwa dadangu uishi na mume wako. Sawa? Uone mpaka bwana shemeji mpaka tutisha kikao. Subira ndoa unaichezea hiyo.
Ndugu zangu, hatuna sababu ya kuchelewesha kikao hiki. Ikiwa Fikiri ameshazungumza vizuri sana, mama msimamo wake ni ule ule wa kudai talaka. Kwa hiyo kilichopo sasa, tumpe muda Fikiri na mkewe wazungumze ili swala na jibu watakuwa nalo hawa. Nadhani suluhu wataipata.
Bwana shemeji, mbona sikuvuruge?
Naam.
Hizi ni nyanja za nyani tu. Kung'ang'ania hindi bichi. Sawa, sikia. Alafu cha pili, mtu wa talaka ni wewe bwana shemeji. Itakuwaje ya kung'ang'aniza ng'ang'aniza nipe talaka? Eh? Mimi nachoona shemeji. Nachoona bwana shemeji, wewe usitoe talaka. Sawa? Wewe msikilize, unajua wanawake wa sasa anaongea maneno mengi. Lakini yani cha maana hana. Yule anajua mimi ukorofi wangu ule. Na ndio maana nilivyoongea pale akanyamaza kimya na nina uhakika yule atatulia bwana shemeji. Sawa?
Sasa mimi bwana niseme nashukuru. Nashukuru sana bwana shemeji.
Yaani usiogope hata kidogo yani.
Jamani. Jamani, habari za muda?
Salama tu mzee.
Bwana Juma, naona bado upo.
Naam.
Haya, karibu nyumbani.
Asante.
Sawa. Bwana wewe, ukimaliza na kuhitaji nyumbani.
Naam. Sawa, sawa.
Sawa Fikiri?
Sawa mzee.
Asante.
Sasa bwana shemeji, mimi nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Naam.
Kwa sababu nimeweza kukuita na umeitika kwenye kikao hiki, niseme nashukuru sana. Lakini kuhusu hili jambo la mke wangu, mimi pia linaniumiza sana na lilikuwa linanichanganya mno, ila kwa kuwa nimeshapata mwongozo wako, nitajua ni jinsi gani nitaishi naye. Niseme tu wewe utakuwa mwakilishi mzuri sana huko nyumbani.
Yaani shemeji, kesi yako ikitokea lazima mimi nije. Wewe ndio umetoa bwana shemeji sisi. Aje nani mwingine shemeji eh? Tunakuja wewe tusije bwana shemeji. Aje nani sasa?
Mimi nashukuru. Na wewe bado upo, si ndio?
Bwana shemeji. Bwana shemeji. Naona mambo sasa hapa.
Ndio.
Mimi najiandaa na naondoka shemeji bwana.
Basi sawa. Mimi sasa tutawasiliana.
Sawa shemeji. Sawa. Sawa bwana shemeji.
Asante sana. Haya. Hamna shida.
Haya.
Bisubira, neno ndoa, maisha baada ya sherehe ya harusi. Pindi watu wanapomaliza kusherehekea harusi yenu, nyinyi mnakwenda nyumbani kwenu na mnaenda kuanza maisha ya ndoa yenu. Labda niseme jambo moja, katika hii dunia hakuna aliyekamilika, na ndio maana sisi tunaambiwa tutafute wenza ambao wanaweza kuyahendo matatizo yetu, mapungufu yetu. Unanielewa? Mimi na mapungufu yangu, mke wangu ana mapungufu yake, wewe pia na mapungufu yako, wanafikiri ana mapungufu yake. Lakini mimi pamoja na mapungufu yangu, mke wangu ameweza kunivumilia mpaka leo hii. Tunamshukuru Mungu, tupo katika ndoa hii. Mke wangu mapungufu yake nimeweza kuyavumilia mpaka leo hii. Tunamshukuru Mungu, ndoa yetu inaendelea vizuri. Hivyo basi, hata wewe unatakiwa uweze kuyavumilia madhaifu ya mwenzio, mapungufu yake, na yeye aweze kuyavumilia ya kwako. Na na imani mpaka mmeoana, kila mtu amefahamu mapungufu ya mwenzake. Kwa hiyo sasa, mimi nikiwa ni mshenga wenu katika ndoa yenu, huyu ni mke wangu Bisaki ambaye wewe ni rafiki yako. Tunaomba utuambie kwa nini unaomba talaka, tena sio moja, talaka zote tatu. Tumekuita hapa ili utuambie ukweli, kwa sababu mimi ni mshenga wako na huyu ni mke wangu ambaye ni rafiki yako. Hebu funguka kinaga ubaga, tunaomba utueleze ukweli.
Ustazi Abdalla,
Naam.
kwanza nianze kuwashukuru sana kwa sababu nyie mmekuwa zaidi ya ndugu, mmekuwa bega na bega, bega kwa bega na mimi katika hii ndoa yangu, kipindi ambacho nimepita kwenye maumivu na kipindi ambacho nimepita kwenye raha. Nawashukuruni sana, na na imani nitakaporudi nyumbani kwetu nitazidi kuwaombea sana sana sana, ndoa yenu izidi kuwa na amani na iwe na ustahimilifu, istahimili. Niungane na wewe Ustazi Abdalla kwamba kila mtu ana mapungufu yake. Ni kweli mwenzangu labda alikuwa na mapungufu yake na mimi nilikuwa na mapungufu yangu, tulikuwa tunachukuliana katika hayo mapungufu. Kiukweli Fikiri ni mwanaume ambaye alikuwa ananipenda, ananijali, ananithamini, ananisikiliza. Sehemu ambayo ananikosea yuradhi kuniomba mimi msamaha, na mimi sehemu ambayo namkosea namuomba yeye msamaha. Niseme kwamba katika hili Fikiri hahusiki. Mimi mwenyewe nasikitika kwa maamuzi ambayo nachukua ya kumwacha Fikiri, inaniuma, lakini mimi ninachokuomba Ustazi Abdalla, Bi Sakina, nisaidie tu kuongea na Fikiri aweze kunipa mimi talaka niweze kurudi nyumbani. Inaniuma sana kumwacha mwanaume kama Fikiri. Naumia sana kuivunja ndoa hii Ustazi. Naomba unisaidie. Nadhani ukimwelewesha Fikiri atakuelewa na ataweza kutoa talaka. Ni hayo tu.
Subira. Wakati wazazi wako wanakupa jina Subira, walibashiri zaidi kuwa utakuwa mstahimilivu. Sura yako na macho yako yanaonyesha kabisa una shida na kuna jambo unalificha.
Kama ulishindwa kuzungumza kule kwenye kikao, leo tuko hapa mimi pamoja na mume wangu, upasi kutuficha kitu. Eh? Embu kuwa huru, tuambie ni nini kimekusibu mpaka unadai talaka? Tena sio talaka moja, Subira, talaka tatu. Eh? Eti mume wangu.
Ustazi, Bi Sakina, mimi msimamo wangu uko pale pale. Kungekuwa na sababu yoyote ningewaelezea. Nyie ni ndugu zangu. Mimi naombeni tu mnisaidie. Muelimisheni Fikiri aweze kunipa mimi talaka. Nadhani ataelewa tu.
Sawa, nakuelewa. Mke wangu, unaweza kumsindikiza rafiki yako.
Ila kama kuna sehemu nimewakosea, naombeni mnisamehe. Kama kuna neno lolote nimeongea ambalo limewakwaza, naombeni mnisamehe.
Haina shida. Inshallah sisi tunakuelewa. Na hapo ni nyumbani kwako. Kuwa huru muda wote utakaojisikia unaweza kuja. Ukiwa na tatizo lolote unaweza kutuambia, kwa sababu mimi ni mshenga wako na huyu ni mke wangu ambaye ni rafiki yako. Tunaweza kusaidia matatizo yako.
Sasa Subira, yaani mimi hata nisifike mbali mwenzangu, sijui tena muda ushaenda, ila nakupa pole sana ndugu yangu. Najua unapitia wakati mgumu, yaani unapitia wakati mgumu hasa. Nimejaribu kufikiria, nimevaa viatu vyako lakini havinitoshi. Pole.
Hamna chochote jamani, hamna chochote shoga yangu. Eh? Na kwanza naomba nikupe hongera, maana
Ya nini tena ndugu yangu?
wewe na Ustazi Abdalla, mashallah jamani. Ila mimi mwenyewe natamani niwe kama wewe. Naamini ipo siku na mimi nitakuja kuwa kama wewe. Ndoa yangu na mimi siku itakuja kustahimili, itakuja kusimama. Naamini maana napenda kweli shoga yangu.
Asante ndugu yangu, lakini na wewe pambania, hiyo ndo nafasi uliokuwa nayo, usilegelege. Ndoa sio lele mama. Upo ndugu yangu? Yaani pambana kadi ya uwezavyo. Afu lingine shoga yangu, hapa tulipo tupo mimi na wewe ni watu hawa. Embu niambie, ni kipi kilichokusibu hasa wewe udai talaka? Maana hii siri siwezi kuitoa kama wewe mwenyewe hujapenda. Hata yule mume wangu kule nyumbani siwezi kumwambia. Mnachomba uniamini, niambie mimi kama mwanamke mwenzio, mimi kama ndugu yako, kama rafiki yako, kilichokusibu mpaka wewe uombe talaka tatu. Talaka tatu, Subira.
Bi Sakina, usiwe na wasiwasi wowote. Hayo ni maamuzi yangu tu niliyochukua mimi. Nimeamua tu kujichukulia maamuzi haya, na kama kungekuwa na sababu yoyote, nadhani wewe ndio ungekuwa mtu wa kwanza kuja kukupa taarifa. Kwa hiyo kuwa na amani tu rafiki yangu. Mimi nafikiri tupo vizuri sana na nampenda na yeye ananipenda, lakini ni maamuzi tu ambayo nimeyachukua.
Yaani unaweza ukaniambia hakuna sababu, mimi kama ingekuwepo mimi ni mtu wa kwanza kuniambia, lakini Subira, uwezi ukalala ukaamka leo nimwambie Fikiri anipe talaka yangu. Kweli lazima kutakuwa na sababu. Basi madhari moyo wako umesema hakuna sababu na kufanya wewe udai talaka, ila naomba nikushauri kitu. Jambo hili kama umelifanya bila kulifikiria, utakuja kunikumbuka siku moja. Ndoa si lele mama. Watu wanahangaika usiku na mchana wanaitafuta hiyo ndoa. Watu wanahangaika kulia na kushoto ili waweze kufanya nini? Wapate hiyo ndoa. Wewe umebarikiwa na Mungu, umeipata ndoa, unataka kuichezea? Mdogo wangu. Takuonea huruma. Yaani wewe nenda nyumbani, lakini fikiria kwamba swala unaolifanya ipo siku utalikumbuka. Ndoa si lele mama ndugu yangu. Mimi naomba nikuache.
Poa, baadaye.
Utamsalimia.
Haya.
Aya, kwa heri bwana.
Fikiri mwanangu.
Naam baba.
Unajua ukisikia mtu yoyote amekuwa, si tu kuongezeka urefu wa miguu yake na kubadilika baadhi ya vitu ndani ya mwili wake, bali ni kupata changamoto mbalimbali naye uzikabili vile ipasavyo. Huo ndio ukubwa. Mimi baba yako ghafla najikuta nimepatwa na mfadhaiko. Hivi unajua ni kwa nini nimejawa na simanzi?
Kwa nini baba?
Nimepatwa na mfadhaiko kutokana na kile alichozungumza mkwe wangu, na laitika ungeniambia tokea mwanzo, wala tusingefika huku tulikofikia kuwekana vikao, kwa sababu midomo ya watu huwa inavuma Fikiri, tena inavuma kweli kweli, inavuma vu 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 vu, mwishowe huvuma zaidi, inapelekea wale watu wote walionyanyuka pale, kila mtu ataondoka na ujumbe wake kwa uelewa wake. Lakini Fikiri, wahenga wetu walisema aheri ya njaa isiyokuwa na madhara kuliko shibe yenye masimango. Sasa hii shibe yenye masimango ndiyo wewe unaitafuta Fikiri. Hivi unajua ni kwa nini sisi wanamume tumepewa fursa ya kuoa wanawake zaidi ya mmoja?
Hapana, sifahamu baba.
Sisi wanamume ni waongoza, tunao uwezo mkubwa wa kugawanya upendo. Pindi mke anapoanza kumsaliti mumewe, ndipo chuki, kero, dharau zinapokithiri dhidi yako. Sisemi hivi nikimaanisha labda mkeo ni msaliti kwako, hapana, ila wasiwasi ndo akili Fikiri. Eh? Mimi nilipokupa jina hili la Fikiri nilikuwa na maana, nikimaanisha kwamba ufikiri kabla ya kufikiri na ufikiri kabla ya kutenda. Sasa kwa kile alichokisema mkeo ni dhahiri kabisa, inaonekana hana upendo tena na wewe. Fikiri, mimi baba yako nakuomba, hebu mpe talaka yule mwanamke.